يا بلبل الأغصان غرد مدى الأزمان، عن أهل وحي الله، عن حملة القرآن. يا بلبل الأغصان غرد مدى الأزمان،
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi ja'ala al-Qur'ana shifaa'an lima fis sudur wa ja'ala al-'asala shifaa'an min kulli da' wa ja'ala at-tamra shifaa'an min al-adwa. Thumma afdalu salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin habibillahi alalamin Abil Qasim Muhammad wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin. Amma ba'd, ayuha al-ikhwa, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kutuma sala na salamu zimfikie Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, ndugu watizamaji wa chaneli yetu pendwa ya ALHIDAAYAH, tuko tunaendelea na mada zetu za kujitibu kupitia Qur'ani pamoja na adhiya mbalimbali ambazo zimepokelewa kutoka kwa Bwana Mtume pamoja na kizazi chake. Tulikuahidi kwamba tutakueleza nyakati na sehemu ambazo mtu akizifuata na kwenda kuomba dua sehemu hizo na nyakati hizo, basi dua inakuwa ni sari'ul ijaba, yani yenye kujibiwa mapema. Na imani kwamba mnatambua baadhi ya nyakati ambazo watu wamesisitizwa sana kuomba dua wakati huo. Wakati mmojawapo ni pale ambapo muadhini anaadhini, basi mtu yeyote akiomba dua katika wakati huo, dua inakuwa ni yenye kusikilizwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na inakuwa ni yenye kuleta natija ambayo itakuwa ni haraka. Wakati mwingine ni wakati ambao pale mvua inapokuwa inanyesha, basi huu wakati unakuwa ni mzuri zaidi watu kuomba haja zao na kumuomba, kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Nyakati zingine ni kama siku ya Ijumaa na nyakati zingine ambazo zitakuwa zimetajwa na maulama katika vitabu vinavyoeleza adabu na nyakati za dua. Ama sehemu ambazo nazo ni nzuri sana mtu kuomba dua, bila kusahau mojawapo ni haram tukufu ya Maka, dua inakuwa ni yenye kujibiwa, na masajidi zote bila kuziacha. Vile vile pia katika sehemu ambazo walizikwa watukufu, nyumba na familia ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na siku ya Arafa na siku zingine ambazo tutajaliwa kuzisema ima katika hutuba hii au siku ambayo tutapata wasaa. Ama kuhusiana na adabu za dua, bila shaka kila kitu kina adabu zake. Adabu ya kwanza kabisa ambayo mtu anapaswa kuwa nayo katika upande huu wa kuomba dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwanza ni awe tohara. Mtu anapotaka kuomba dua, basi ni vizuri akawa ni tohara, asiwe ana najisi yoyote, awe tayari ana udhu. Nyingine ni kwamba mtu huyu kwanza awe na dhana nzuri kwa muumba wake, yule ambaye atakayemuomba basi awe na dhana nzuri kwamba atamjibu. Na vile vile sharti lingine, ili mtu ajibiwe dua zake kwa haraka, Kwanza ni kule kwanza kusema bismillahi rahmani rahim kabla ya kuanza dua yoyote. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, hakika dua ambayo mwanzo wake kuna bismillahi rahmani rahim, hiyo dua haiwezi ikarejeshwa hivi hivi bila majibu. Na sharti lingine ni kumswalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Dua yoyote mtu atakaiomba kisha mwisho hakumswalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, inakuwa ni yenye kuning'inizwa mpaka hadi pale ambapo utamswalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na kama utafanya hivyo, dua itakuwa imening'inizwa mpaka hadi siku ambayo utamswalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, ndipo majibu yako yatakapo kuja na utajibiwa. Kwa hiyo hizo ni baadhi tu ya adabu za dua kwa yule mwenye kutaka shifaa, mwenye kutaka haja, kwa sababu sisi sote kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni wahitajia. Hakuna mtu yoyote atakayekaa akasema kwamba mimi sihitaji chochote. Ambaye hahitaji chochote ni Allah subhanahu wa ta'ala tu peke yake. Wengine ambao watabaki, itakuwa kiumbe chochote kisichokuwa Allah subhanahu wa ta'ala bado kinakuwa kinamhitajia Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hizo nilizozitaja ni baadhi tu ya adabu za dua ili mtu aweze kujibiwa na dua yake iwe ni yenye manufaa kwake, isiweze kurejeshwa. Katika adabu na miongoni mwa adabu ambazo mtu anapaswa kuwa nazo, kujitibu ima kwa dua au Qur'ani, kwa sababu sote mwisho wa siku itakuwa ni maombi tu kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kitu cha kwanza kitakuwa ni mtu awe twahara. Bila shaka mtu ukiwa twahara, hauna najisi, una udhu wako, hauna hadathi kubwa au ndogo, basi utakuwa ni mwenye kupata fadhila za kujibiwa dua zako. Adabu nyingine ni adabu ili dua yako, maombi yako au kujitibu kwako, ambapo utapata majibu mazuri. Kwanza ni utoe sadaka. Sadaka inakuwa inasaidia sana mtu yule ambaye atakuwa na haja, ima kujitibu, mwenye tatizo la maradhi au mwenye tatizo lingine ambalo yeye mwenyewe analijua. Al-Imam As-Sadiq alayhi afdalu salatu wassalam anasema, kana abi idha talaba al-haja qaddama shay'an fatasaddaqa bih. Imam Sadiq anatuambia kwamba baba yangu Al-Baqir alayhi afdalu salatu wassalam alipokuwa ana haja yoyote ya kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala, iwe ni dua kwamba anamhitajia Allah subhanahu wa ta'ala kwa kitu fulani, au kuna maradhi ambayo anayo anataka atibiwe kupitia Qur'ani au dua kutoka kwa Ar-Rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam, basi alikuwa anatoa chochote sadaka, kisha anaomba haja yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Taban, ieleweke katika kujitibu kwa Qur'an haina maana kwamba watu wakaelewa kwamba takuwa ni yale yale kwamba waganga lazima watoe kafara. Hapana, ni utoe sadaka kwa ajili na nia ya Allah subhanahu wa ta'ala akujibu maombi yako. Kingine ni kwamba mtu swali, ukitaka majibu yako yawe ni mazuri katika kujitibu kwa Qur'an au kwa dua ambazo ni marwi anil aimma alayhim afdalu salatu wassalam, basi unapaswa kwanza uswali hata rakaa mbili, umshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kisha uombe haja zako, kama itakuwa ni una dua au unataka Kujitibu ima kwa Qur'ani au kwa dua zile ambazo zitakuwa zimepokelewa ambazo baadaye tutakuja kuzieleza. Adabu nyingine ni kwamba kwanza ukiri kwamba wewe ni mhitajia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uhitajie vitu vyako vyote kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile ukiri kwamba wewe ni mkosefu mbele yake, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakujibu maombi yako na atakuponya ugonjwa ambao wewe mwenyewe umemwelekea ili kumtaka shifa. Kitu kingine ni kwamba unapaswa pia katika maombi yako yale ambayo utayaomba uombee na Waislamu, uombee Waislamu wote kwa ujumla, usije ukaacha. Mwenye kuombea, imepokelewa kwamba mwenye kuombea Waislamu wote na waumini, kwamba ukisema Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minati walmuslimina walmuslimati, ukishasema hayo maneno tu katika dua yako, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye anakulipa na anakujibu dua yako kwa wepesi na hata kuwekea ugumu wowote. Kingine ni kwamba lazima katika dua yako, kabla ya kuianza hiyo dua husika au aya ambayo unataka kuifanya kuwa ni tiba yako, uanze na bismillahi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama anasema hakuna dua yoyote ambayo itaombwa na mwanzo wake kukawa na bismillahi rahmani rahim ikakosa kujibiwa. Dua hiyo haiwezi ikaradiwa, bali utapata majibu mazuri. Adabu nyingine ni kwanza, baada ya kuomba maombi yako, baada ya kuandika aya ambayo utaifanya kwamba ni tiba kwako au dua ambayo utaifanya kwamba ni tiba kwako, ni umswalie Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa sababu mapokezi yamekuja kwamba yote mwenye kuomba dua kisha hakumswalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, dua yake inakuwa ni kama vile imening'inizwa mbinguni tu na haitofanyiwa kazi mpaka hadi pale tu yule muombaji atakaposema Allahumma salli ala Muhammadi wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ali Ibrahim. Kisema maneno hayo, basi dua yako itafanyiwa kazi na utapata majibu. Baada ya kuelezea baadhi ya adabu za dua na baadhi ya nyakati ambazo tumezieleza hapo, tunakuja sasa kuangalia ni namna gani na ni aya gani utaichukua ili iwe ni matibabu kwako. Kabla ya kwenda huko, nigusie tu adabu moja ndogo ambayo nilikuwa nimeiacha, nayo ni adabu ya kusema kwamba hakuna dua bora, hakuna dua bora kama ile dua unayoiomba ukiwa umejificha, sio mbele mbele ya watu. Kwa hiyo tafuta sehemu nzuri ambayo itakuwa imetulia, kisha muelekee Allah Subhanahu wa Ta'ala na mwambie haja zako, kwa sababu mapokezi yanasema hakuna dua nzuri zaidi kama ile dua ambayo mja atamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akiwa sehemu iliyotulia, akiwa peke yake, watu hamuoni. Kwa sababu unajua mambo ya ria sasa hivi, mtu unaweza kaomba mbele ya watu, wakati mwingine unajihisi kwamba una ghururi fulani hivi. Unaweza kuomba dua lakini ndani yake wewe ukaingiza ria. Kwa hiyo ni vizuri ukajitenga sehemu ambazo hakuna watu na mwelekee Allah Subhanahu wa Ta'ala, atakujibu. Na hili sharti ni muhimu sana katika tiba. Kwa hiyo pale nitakapokueleza dua hizi uandike, Au usome, basi chagua sehemu ambayo utakuwa faragha wewe peke yako tu, utakuwa wewe faragha peke yako pamoja na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Basi darasa takalofuata tutazungumzia kunako kujitibu kwa aya mbalimbali na dua ambazo zimepokewa kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu, usikose vipindi vinavyokuja, na ili upate kila ambacho kitajiri katika chaneli yetu, usisahau kusubscribe. Pia vile vile tunaweza tukasema kwa Kiswahili, ugonge ubonyeze pale sehemu ya kengele. Wa ila huna, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
تذكروا جبريل يهل بالتنزيل والمصطفى يتلو.